TV.
Asante kwa sababu jicho lako liko pamoja na sisi, na sisi pia tunakupa jicho letu. Ndio maana ya kipindi hiki. Karibu huhali gani popote pale ambapo upo, na karibu sana. Hii ni Sky TV. Unao nafasi pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Facebook pamoja na Instagram, andika Sky International TV. Mariango Mgeta ndio jina langu, jicho letu ndio kipindi chetu, na leo tunagusia zaidi kuhusu matumizi ya ardhi. Jicho leo limefunguka katika eneo la ardhi. Tunataka kuiangalia ardhi kwa ukubwa wake kadri ambavyo tutaweza kujaliwa kuweza kuiangalia, ambapo humo leo nitakuwa na Bwana Kasim Saidi Kalokola ambaye yeye ni mkurugenzi wa APL Company Limited. Wao wanashughulikia zaidi ardhi, lakini vile vile utapata nafasi ya kumwona na kumsikia Ajesta Joseph Mabula, yeye ni afisa mipango miji. Tukizungumzia ardhi lazima tujue mji umepangwa vipi, na kama itoshi pia lazima katika mambo ya ardhi lazima tuwe na surveyor ambaye yeye atakuwa ni Jackson Chuma, na watu watatu humu ndani ambao tutazungumza nao mmoja baada ya mwingine. Kasim Saidi Kalokola, karibu sana.
Asante asante.
Habari ya huko, mnatunyima nini ndani ya tunasema APL Company Limited?
Salama salama. Apaeli Company kikubwa uzima tu.
Kikubwa uzima. Sawa sawa. Nini maana ya neno hili kwanza?
Apaeli Company Limited. Apaeli Company Limited kirefu chake ni Affordable Price and Excellent Results. Yaani kwa Kiswahili chake ni kwamba gharama kidogo lakini matokeo ni makubwa.
Matokeo ni makubwa. Sawa sawa.
Ndio.
Okay, tunataka kufahamu kuhusu matumizi ya ardhi. Kwanza, upi umuhimu wa ardhi na jamii je, inaelewa umuhimu wa ardhi?
Ardhi kwa kweli ina umuhimu sana tu. Na naweza nikasema ardhi ndo maisha. Kwa sababu bila ardhi hakuna kitakachoendelea.
Ndio.
Ardhi ina matumizi mengi. Kwa mfano tunaona kama tuko hapa ni kwa ajili ya ardhi, kwenye makazi, kuna madini, kuna kilimo, kuna ufugaji. Kwa hiyo kila kitu karibu ardhi ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Elimu kuhusu ardhi kwa nchi yetu ikoje? Kwa namna ambavyo wewe kwa sababu ni mtaalamu katika eneo hilo umeona kwamba watu wanathamini vipi ardhi kwa kiasi gani, au bado elimu inahitajika kuweza kutolewa zaidi kuhusu kuonekana umuhimu wa ardhi?
kiukweli ni kwamba elimu inahitajika. Japo sasa hivi sio kama kipindi cha 2018 tunafika Dodoma hapa, ilikuwa ni tofauti kabisa, lakini bado elimu inahitajika.
Ndio. Ilikuwa tofauti. Kuna mtu anakuangalia anasema kwamba ilikuwa tofauti katika mazingira yapi? Labda kwamba kulikuwa kujachangamka, kulikuwa bado ni pori, kulikuwa labda ardhi ya kipindi hicho ulikuwa unaweza kununua kwa shilingi 40,000 eka, sasa hivi huwezi, ni nini yani?
Kikubwa ni kwamba kipindi sisi tunakuja Dodoma, kiukweli wenyeji wachache sana ambao walikuwa wanajua umuhimu wa kupima ardhi. Wengi walikuwa hawajui umuhimu wa kupima ardhi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka kufikia sasa hivi, watu wanaanza kuhamasika kupata umuhimu wa upimaji wa ardhi.
Sababu ambayo inafanya watu waweze kuhamasika zaidi katika upimaji wa ardhi ni nini? Je, ni kutokana na migogoro ambayo inaendelea au ni elimu tu kwamba mtu tayari ameshashtuka naona ni muhimu kupima, au ni kitu gani?
Kiukweli upimaji wa ardhi watu wanaona umuhimu kwa sababu unapokuwa umepima eneo lako, thamani ya ardhi inaongezeka. Sasa kwa mfano unakuta mtu kabla ya ardhi haijapimwa, sisi tulivyoingia Dodoma kuna baadhi ya maeneo ulikuwa unakuta eka mpaka 300,000. Kwa hiyo tulivyofika pale tukasema tujaribu kupima. Kwa hiyo tulipima kwa kujitolea, kwa sababu watu walikuwa hawana elimu, wengine walikuwa wanatuita sisi wezi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa baada ya kujitolea tukapima watu wachache katika eka moja ambayo eka ina square mita 4,000 na kitu, 4,060 tuseme na 40 kitu kama hicho. Sasa ukikuta kwenye eka moja unaweza ukatoa labda viwanja vya square mita 600 600 labda 6 7 zikiwemo na barabara. Kwa hiyo baadaye watu ile eka ilikuwa inauzwa 300,000, lakini vilivyopimwa viwanja Wale baadhi ya wachache wakaanza kuuza kiwanja kimoja cha square mita 600 kwa milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo baadhi yao wakastuka, kumbe hapa kuna faida. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kupima ardhi.
Sawa.
Kwa hiyo wakahamasika na mpaka sasa hivi tunavyoelekea, kiukweli watu wanaendelea kupata elimu ya kupima ardhi na wanapima kwa wingi.
Je, mmesambaa Tanzania nzima au mko Dodoma peke yake?
Kwa Apaeli Company Limited ndio tumeanzia Dodoma, lakini kabla ya Apaeli Company tulikuwa na kampuni nyingine, tulifika karibu Tanzania nzima. Tulifika Chato huko Mwanza na nini, sehemu karibu Tanzania nzima tulikuwa na kampuni inaitwa World Map International. Sasa baada ya ku upgrade kidogo na sisi tukasema tufungue kampuni yetu ambayo ni Apaeli Company Limited.
Aha.
Ila kwa uzoefu Tanzania nzima tunafika, ila kwa Apaeli Company Limited ndio tunaanza sasa kujitangaza Tanzania nzima.
Kuna mtu ambaye sasa hivi anatutazama na labda ndio kesho anataka kwenda kununua ardhi sehemu, lakini akaambiwa bwana wewe njoo tu hapa, ukinunua mambo yatakuwa mazuri. Anataka kuweza kufahamu kwamba umuhimu wa upimaji wa ardhi, lakini pia nini faida ya kupima ardhi na nini hasara ya kupima ardhi, na nini faida ya kununua ardhi ikiwa haijapimwa na nini hasara ya kununua ardhi ikiwa haijapimwa.
Yeah, faida na hasara zipo. Ukinunua ardhi ukaipima utapata faida. Ukinunua ardhi ukaiacha bila kuipima unaweza usipate kile ambacho umetegemea. Kwa sababu unapopima ardhi unaweza ukapata, ukipima ardhi ina maana utakuwa na hati miliki. Hati miliki ukienda benki unakopesheka. Kwa hiyo ni faida ya kupima ardhi. Labda ikitokea umepima ardhi, umeenda kununua ardhi bila kuhakiki kwamba imepimwa au haijapimwa, kuna matumizi tofauti tofauti ya ardhi. Kuna open space, kuna maeneo ya reserve, natural reserve na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaponunua ardhi ambayo tayari imeshapimwa, moja kwa moja wewe unakuwa huna wasiwasi tena, ile eneo langu je, ni natural reserve au ni open space na vitu kama hivyo.
Kuna gharama yote kubwa kati ya ardhi ambayo haijapimwa na ardhi ambayo imepimwa?
Ni kweli ipo.
Ni kubwa kwa kiasi gani?
Kwa sababu kwa mfano kama nilivyosema, ardhi ambayo imepimwa ina maana mtu ana hati miliki tayari, ana kielelezo ambacho anaweza akafanyia kitu chochote. Lakini ardhi ambayo haijapimwa ina maana hata dhamana inakuwa haidhaminiki. Uwezi ukaenda benki ukamwambia bwana, mimi na kipande changu cha 20 kwa 20 naomba nipewe dhamana.
Lakini tumeandikishana kwa mwenyekiti.
Ndio umeandikishana kwa mwenyekiti. Sasa ile ni ya kwa mwenyekiti. Sasa pengine unapokuja ile, kwa sababu nyie wakati unaenda kununua, mwenyekiti nafikiri sio mtaalamu sana wa mambo ya ardhi. Kwa hiyo wewe ukienda kuuza, anayenunua na anayeuziwa yeye anajali kwamba niandikishe mkataba, lakini kuna matumizi ya ardhi. Kile kipande anachoenda kukinunua ni lazima umlete mtaalamu wa hakiki kwamba je, hichi kipande kina matumizi gani? Sasa unapoandikishwa kwa mtendaji au mwenyekiti, ukienda benki, benki watakuwa hawajui kile kipande kina matumizi gani ya ardhi. Lakini ukiwa umepima, na maana ramani itaonyesha hichi kiwanja kina matumizi gani. Aidha ni makazi au ni makazi na biashara au ni hotel site na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja ukienda na ardhi iliyopimwa benki na hati miliki itakuwa inaonyesha matumizi ya ile ardhi. Lakini ukienda na mkataba wa mwenyekiti au mtendaji itaonyesha tu ni mkataba, lakini kuna matumizi gani ya ardhi pale.
Aha, sawa. Mtazamaji, tunagusia kuhusu matumizi ya ardhi na hii ni kitu muhimu kwa sababu kufahamu hii inatuepusha zaidi na migogoro mbalimbali ambayo inayoendelea. Kwa kipindi hiki APL mna miradi gani katika jiji la Dodoma?
Dodoma. Dodoma miradi rasmi tuna miradi miwili ambao kidogo imemachua. Kuna mradi tunafanya Chinangali ambao ni urasimishaji. Kwa sababu tulichelewa, watu wakawa wako wameshakuwa wengi, kwa sababu kuna aina za upimaji. Kwa hiyo sisi tunarasimisha. Kurasimisha ni kumkuta mtu alivyokaa ukamwekea barabara na nini, lakini utamwacha pale pale.
Yaani umgusi
Yaani umbuguzi, umuhamishi wala ufanyeje.
hata kama amekaa katika ramani ambayo inaonyesha kwamba hapo chumba chake cha katikati inabidi ipige barabara.
Mama.
Tumeshuhudia kwenye maeneo mengine ambia hapo chumbani kwako hapo ni barabara hapo.
Sasa hiyo inakuja kwa vitu viwili. Aidha ile master, kuna kitu kinaitwa master plan au watu wa mipango miji nafikiri watakuja kutueleza.
Sawa.
Anaweza akawa kaisha design. Kaisha weka plani yake pale kwa ajili ya barabara itapita hapa, hapa kuna soko, hapa kuna market, huduma za jamii na kila kitu. Lakini ile ramani ikawa haikufuatwa.
Kwa hiyo watakuja sasa watu ambao wenyewe hawajui kama hapa kuna ramani au kuna nini, huyu ananunua hichi, huyu ananunua hichi, huyu hapa, huyu hapa. Kwa hiyo baadaye sasa ikishakuja kuletwa ule mchoro wa mpango miji, ndio mtu anaambiwa bwana, hapa kuna barabara ilikuwa inapita hapa. Lakini aidha mchoro ndo ulianza ndo akaja mtu.
Au mtu alianza ukaja.
Lakini kama alianza mtu na wamebanana, hiyo ndo tunaita urasimishaji. Itabidi umpimie hata kama ni pembe tatu, ikae ile ile pembe tatu. Kikubwa tu mtafutie njia na vitu kama hivyo. Sasa yule atakuwa aliwahi kabla ya mipango miji haijaja, na hiyo ndo tunashauri sana mipango miji, kwa sababu unaweza ukaona mtu anakwambia kule ni mbali, lakini pakipangwa watu wakafata sehemu ambayo tayari imeshapangwa, mji huo unakuwa ni mzuri na ni safi. Sasa ile kuchelewa, bwana ni mbali, ni mbali na nini, ndo unakuta watu na wengi, kutokana mtu hana elimu, anasema nikipata 20 kwa 20 nikakaa nikajenga nyumba yangu naishi, ila sasa madhara yake ni baadaye.
Aha. Okay.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji kuhusu umuhimu wa matumizi ya ardhi, lakini kuhusu mpango ambao unatakiwa kuweza kufanyika ili kuondoa usumbufu wa aina yoyote ambao unaweza kutokea hapo baadaye, kwamba labda kwamba hapa sasa hivi hatakiwi, hapa inahitaji kupita barabara, hali ya namna hiyo.
Mimi nashauri wananchi, tunapokuwa tunataka kwenda kununua ardhi, kuna kitu kinaitwa reconnaissance. Sasa wengi huwa wanakwepa kuwachukua wataalamu na nini unapoenda kununua ardhi.
Utaona msema gharama?
Gharama inategemea, wewe ni lugha yako tu.
Bwana rafiki yangu.
Ndio maana sisi tunaitwa affordable price and excellent results. Mimi bwana, mimi kama mimi tunaangalia kwanza nia ya anayenunua na anayeuza. Sasa unaenda kununua labda mali ya milioni 20, ardhi milioni 20, utashindwa kutoa 50,000 laki ili surveyor kuhakikishie kwamba pale pako safe. Yaani kuna vitu kama hivyo ni, lakini mimi nawashauri wananchi, unapotaka kwenda kununua ardhi, mtafute surveyor akafanye reconnaissance, utambuzi. Ataenda pale atachukua zile coordinate, ataenda Wizara ya Ardhi na nini, atatupia zile coordinate, ataona hapa kuna matumizi gani, na kama kuna matumizi tofauti atakushauri bwana, ile sehemu kuna 1 2 3.
Kwa hiyo hicho unakifanya kabla ya kununua.
Yaani kabla ya kununua tunawashauri wateja anapotaka kwenda kununua. Sasa wengi unakuta ameishanunua alafu anakuita mtaalamu.
Alafu ndo anakutafuta. Aha.
Ukimwambia bwana huko kwenye bonde la Mzakwe anaanza kupiga kelele.
Ugomvi huo.
Lakini pengine angenunua kabla ungeweza kumuokoa. Ndo changamoto ya vitu.
Aha.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunapotaka tusione na wengine kama sisi tunakopesheka bwana. Ni nia tu, kwa sababu wewe ukiniita nikakuangalizia kama ni safe alafu baadaye ukanipa kazi mimi nitakuwa nimepata faida.
Okay.
Nimeikosa ile 50,000 lakini nimepata project.
Ya ambayo utaweza kudumu nayo.
Kwa hiyo kuna swali uliniuliza kwamba tuna miradi mingapi kwa Dodoma sasa hivi mikubwa. Kuna Chiikwi na Chinangali. Japo kuna miradi mingine tayari tumeshafanya na tumemaliza.
Chiku iko huko kote, nini kinachoendelea? Ni kupima tu au kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika?
Yaani kama vipi labda?
Yaani ni kupima tu au kuna project nyingine ambazo zinafanyika kwamba bwana, pamoja tunapima, tunajenga nyumba, tunapangisha, tuna nini?
Ni sasa ni kikubwa ni kuanza kupima alafu na project nyingine zinafanyika.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi tunajenga nyumba kwa oda. Kwa mfano mtu anataka oda, tunaweza tukampa kiwanja na tukamjengea nyumba kwa oda. Ila hatujaanza ile rasmi lakini ndo tunakoendea. Kama nilivyokuambia kwamba Upper Hill Company Limited ni chimbuko la kampuni nyingine, kwa hiyo ndio tunaanza sasa sisi kama sisi.
Kwa nafasi yako ya ukurugenzi, unadhani ni changamoto ipi ambayo inahitaji kutatuliwa na mamlaka husika ikiwemo serikali au halmashauri ya mji?
Serikali au halmashauri ya mji ni kubainisha tu maeneo ambayo yanatakiwa yapimwe na ambayo hayapimwi. Kwa mfano sasa hivi kuna swala la bonde la Mzakwe kama ulishalisikia. Lile swala wananchi kuna sintofahamu sana. Na kuna maeneo mengine ukienda unaambiwa natural. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba yaainishwe yale maeneo na watu wapewe elimu kwamba hapa ni kuna 1 2 3 na hapa kuna 1 2. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mfano bonde la Mzakwe watu bado wanaendelea kununua. Japokuwa kuna tamko ambalo kwamba hataki kwamba tusubiri mpaka hapo serikali itakapotoa mamlaka kwamba muendelee na, lakini kutokana na watu hawana elimu, watu wanaendelea kununua, watu wanakatiana 20 kwa 20. Kwa hiyo elimu inahitajika.
Wow.
Baadaye kuja kuwatoa wale watu inakuwa ni kazi, inakuwa ni ugomvi sana.
Inakuwa ni ugomvi sasa. Sawa sawa.
Isipokuwa sisi kwa upande wa upimaji kule tuliambiwa tusubiri mpaka tutakapopewa taarifa.
Sawa, ni jicho letu. Tumeanza kuzungumza rasmi na Bwana Kasim Saidi Kalokola ambaye ni mkurugenzi wa Upper Company Limited, ikielezea namna ambavyo umuhimu wa ardhi jinsi ulivyo, lakini vile vile amegusia ni vyema kabla hujanunua kitu chochote katika ardhi, basi pata kwanza utaalamu, fahamu matumizi yake na hali ya Namna hiyo. Sawa, mapumziko yafuatayo pia mara baada ya hapo ataweza kutukamilishia kuweza kukutana na Ajesta Joseph Mabula. Yeye ni afisa mipango miji. Kule tunataka kuweza kufahamu kwamba hivi haya maeneo ndio yanapangwa kwamba hapa itakuwa ni hoteli, hapa itakuwa hospitali, hapa kiwanja cha mpira, hapa nyumba ya kuishi. Nani anapanga maeneo hayo?
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Sky TV,